Nafikiria kitu kimoja nasi. Hicho kijipesa alichokupa hicho kama usemavyo. Sasa mimi ndugu yangu shafikiria kitu. Mimi hiyo pesa bwana, mimi nikija kitia mkononi mimi hiyo nasi nitakwenda chezea nchuzi saninga. Nitakwenda chezea nchuzi saninga nasi. Nitakwenda chezea ulevi saninga. Nitakwenda kwa Alifonzi nicheze nchuzi nilewe, alafu nsione faida yote. Kwa hiyo ninafikiria kitu kimoja. Hiyo pesa tufanye mchakato wa hivi, twenze tunayo kwako pale. Tukamkabidhi shemegi ili mradi tupate riziki mkononi ndo wapi?
Kinywani.
Kinywani. Maana baba nina njaa vibaya, nina njaa mpaka nanuka mdomo.
Wazo zuri.
Mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Halima tena kushaanza. Kalete maneno mpenzi wangu.
Nimekaa nimefikiria, naona vitu tunavyozini tunapata dhambi. Afu ukiangalia mfungo wa Ramadhani huo unakaribia. Mimi nilikuwa nataka unioe.
Yaani Halima mpenzi wangu, katika siku zote, yaani leo Halima kunaongea kitu kimoja kikubwa sana mpenzi wangu, kwa sababu ni kweli kijamii na kidini tukifanya tu sie ni dhambi. Yaani sie hatujaoana twazini tu, na ukizini siku zote hupata dhambi, na hata kwa Mwenyezi Mungu fi nari jahannam, moja kwa moja motoni. Kasoro yetu basi ndio wa peponi, ndio nitakaingia peponi.
Kwa hiyo mimi naenda motoni.
Mpenzi wangu, we kidogo sura enda motoni, naiona kabisa sura ya motoni. Basi ya peponi. Kwanza sasa mpenzi wangu kunaongea kitu kizuri sana
Ndio mimi na akili.
sana, ila mpenzi wangu nikwambie kitu, mimi mwenyewe na akili, na akili mimi na akili mie mpaka za nipukutika chini hivi za mwagika, kwa sababu akili mie nilikwenda nunua, nilizitafuta ngenda kanunua. Siku hiyo nilikaa nikaona akili zishanipungukia, nikasema ngoja nende Kariakoo nkanunue akili. Nilivyofika Kariakoo duka lile ka akili hakina. Jamaa kanielekeza unaenda Kinondoni Mkwajuni kwa Mangi kuna duka moja, akili ukifika utazikuta pale auza. Kweli nikachoma chuma mpaka kule kufika nikakutana na akili kweli nazikuta kwenye roba hii, kwenye poro. Kweli akili nikapimiwa kilo 2 pale nikachukua kwenye ndinga nikarudi zangu kaja nikachemsha. Nikanywa mpenzi wangu. Nikajaza kwenye chupa ya chai akili.
Ah, sawa. Afu mpenzi wangu hii shati nalipenda kweli.
Mpenzi wangu Halima ikunzi. Kila kitu akitaka fulana wachukua, t-shirt wachukua. Ingekuwa hata misuli twavaliana basi ungemaliza. Na msuli wenyewe ubaki umoja tu wa urisi. Nilipewa babu yangu Ahmad Halfan.
Sasa mimi navaa siku 2 au siku 3 na kurudishia.
Hivyo?
Mm.
Hamnashi. Kwa sababu nakupenda. Wacha tu nikupe mpenzi wangu, nakupenda. Lakini kabla ya ku nini? Mpenzi wangu mie, yani utakacho nitakupa kwa sababu wewe ndo ndoto yangu. Halima, Halima, ameba haitoki.
Acha vituko vyako bwana.
Mpenzi wangu kichwa kikubwa. Kichwa kidogo hichi cha kutolea.
Ndio maana nakwambia uniachie hiyo.
Nitakuachia. Hapana. Naona najikaba baada ya kuvua. Hawa nao watutolea vishati hivi vishingo vidogo. Shati litoe shingo litoke huko, hata ukilishusha bila shuka za dera mpaka huko.
Ndio maana nakwambia niachie hiyo.
Alafu mpenzi wangu aliona ile shati?
Mm.
Tanzania nzima hakuna.
Mwenyewe naliona hilo.
Nililetewa zawadi. Aliletea babu yangu Bahamadi Halfan. Huyo ndo mlezi wangu, nampenda mpaka kesho akhera. Nitamwombea dua leo na kesho.
Haya sawa.
Ile hapa.
Kwa hiyo sasa mimi nataka niondoke zangu.
Watakwenda nyumbani?
Mm.
Basi saa kama enda nyumbani. Sasa wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakuja nyumbani.
Hapa mimi naenda zangu.
Hata usinipige shati, mapenzi usionyeshe hadharani bwana. Halima.
Haya bwana, mimi naenda bwana.
Haya. Halima una mapenzi Halima. Acha nitetea. Basi mimi ndio waniogopa. Wewe kila mpita hapo utanifananisha Sharkani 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 Sharkani. Lakini sura ya Yesu. Utanipenda huyu. Akilazimu huyu, unaamini mimi angekuwa na gari huyu angenihoga kanipa huyu. Sema hana kitu, njaa tupu kama mie. Oh. Hai. Hodi. Hodi. Shemeji. Kwema shemeji.
Shemegi salama salama.
Inakuhusu nini?
Shemegi samahani, Nasi yupo?
Hayupo. Kwa nini?
Na shida naye kwa sababu kuna jamaa kanipigia simu kanambia ana kazi yake yeye, kwa hiyo namwambie nije hapa mje nimchukue ndugu yangu tukafanye kazi huko tukapatizwa hata shilingi 2500 hizo.
Yaani wewe Mpemba wewe. Yaani wewe ndio chanzo cha matatizo humu ndani ya ndoa yangu. Humu ndani sasa hivi Nasri hanisikilizi kwa sababu ya wewe. Juzi nimemwambia ajifunge kanga, asimame pale, akatike, anifurahishe mimi mkewe. Eh? Lakini Nasri alikataa. Nikimwambia kuosha vyombo Nasri anakataa. Nikimwambia kufua nguo anakataa. Nikimwambia kupiga deki humu ndani anakataa. Yote hii ni kwa sababu ya wewe Mpemba mnafiki. Ila wewe oloshikolono makaburi yatafufuka.
Wahesikia mimi shemegi, kama ninakukosea naomba unisamehe, lakini mimi kwa mimi ndo unaona mimi ndio ninasababisha ugombane na mume, mimi si ndio chanzo semapo kweli shemegi, mimi ndo ananiambia hivyo mimi shemegi mimi.
Yaani unapokaa hapa, yaani unazidi kunitia hasira. Naomba utoke, maana nitakuja nikufanye kitu kibaya siku moja mpaka watu wako watashangaa. Yaani sipendi ukanyage hapa, hata urafiki na Nasri sitaki. Sijui kwa nini unalazimisha mwanaume wewe.
Basi sawa shemegi, basi naomba unisamehe, nipo chini ya miguu.
Narudia tena, nisikilize kwa makini.
Basi shemegi na basi shemegi yangu, basi mimi si mbaya, mimi si namharibu mumeo, basi mimi si ndo ninayefundisha upumbavu. Hiyo michezo anayoifanya mimi yote mimi namfundisha mimi, sawa
Ipo siku yako moja tu, wewe ongea, lakini ipo siku yako moja. Loshikolo oloshikolo loshikolo oloshikolo makaburi yatafufuka.
na babako bwana.
Jua ndugu yangu, ule mzigo tulibeba jana pale sokoni. Da, jamaa ametudhulumu hela yetu. Kiukweli kabisa ile sio haki kupata kiwango kile cha ile hela. Mzigo ilikuwa mingi.
Unajua maisha yote unapofanya kazi kuna kupata, kuna kukosa, kuna kudhulumiwa kabisa. Afadhali sisi tumepata, hatukudhulumiwa. Kwa hiyo tulichopata kidogo inatakiwa tushukuru.
Ah, jana mke wangu amelalamika sana kiukweli, amelalamika mpaka kile yani. Na mzigo gani mwanaume gani unafanya kazi lakini hela unazopata ndo hizi. Ndio mambo yangu.
Oya, oya, oya Nasi. Oya Nasi. Samahani tunakuomba mara moja. Wewe ndugu yetu bwana, unapita hata kutusalimia basi. Oya, leo tunamuuliza kuhusiana na ile issue.
Bwana kwaje? Ah, kama kawa. Amani. Niambie.
Bwana mimi friza langu aligandishi.
Pesa lako?
Aligandishi.
Kivipi yani, una maana gani?
Kuna story hapa jana Rico alituambia. Kwa hiyo sisi nataka tukuulize mwenyewe live bila chenga. Bwana, nasikia sasa hivi umekuwa bwege mtozeni. Unakosheshwa vyombo alafu unashikiwa na panga. Je, haya maneno ni ya ukweli au haya maneno yana ukweli wowote ndani yake?
Yaani Riko, unajua Mungu kila anachokifanya huwaga akosei, na kila siku tunamsifu kwa hilo, na ndio maana alijua kwamba huyu Liko atakuja kuwa hatarishi hapa duniani, ndio maana amempunguza spidi. Sijui unaelewa vizuri eh? Sasa yule angekuwa mzima mbovu vile, akiwa mzima itakuwaje? Bwana sikiliza, mimi mambo ya kimbea mbea sitaki. Mambo ya kimbea mbea, wanaume wazima leo Jumapili baada ya kwenda kufanya ibada mnakaa hapa mnafanya umbea kweli? Ina make sense ndugu zanguni?
Lakini jamani, hivi nyinyi mnamwamini Liko kweli? Liko huwa ni muongo muongo. Mimi simwamini.
Afadhali uambie mtumishi ya watoto hao. Unajua bwana anakuwa ndevu zinawatoka za kila sehemu. Angalia kesho kutwa mnaanza kutoka mvi kichwani. Bado mnakaa mnakudiscuss maisha ya watu. Kama mna kazi ya kufanya ondokeni hapa vijiweni. Mtakuja kuwa mashoga bure, mwisho siku mje mwape watu lawama kwa umbea umbea. Kinachofuata nini? Si mwisho mtakuisha madera.
Ila nasi kumbuka mficha malazi mumbua mwenyewe ndugu.
Yatakumbwa na wewe mbea mkubwa ambaye unakaa una discuss maisha ya mtu.
Hawezi, tunajua sasa hivi umekuwa bwege mtozeni.
Bibi yako.
Fresh tu, lakini ndio hivyo.
Hata kama katutukana, lakini mimi siamini. Liko muongo kweli.
Ujue ukweli unauma bwana mtumishi. Kwa hiyo unapoambiwa kitu cha ukweli, kama ukajua hicho cha ukweli lazima uumie, na yule atafikiria tu mbele anapoenda.
Wengine bwana.
Hakuna vitu vingine. Nasi bwana, we mimi ndugu yangu. Kuna kitu mimi chanikwaza sana nasi kusema ukweli yani. Yaani tokea juzi hicho kitu kinikaa hapa akilini kwangu na kuondoka hakika. Nasi watu wasemaje? Lisemwalo.
Lipo na kama halipo linakuja.
Asante kwa kujua. Nasi ndugu yangu, juzi nilipita, wajua hii kata yote hii yetu sie kuna taarifa zinitokea kila upitapo huzisikia hizo taarifa. Sasa juzi katika pita pita njia yangu nikakutana na taarifa hii, na kila mtu ajua Nasi. Nasi ndugu yangu, una tabia waifanye na si tabia nzuri Nasi. Nasi ndugu yangu, waosheshwa vyombo ni mkeo, waosha vyombo ni kweli ama si kweli? Nataka nijue
Bwana Mpemba, hivi kwa akili yako timamu kabisa hilo unalolizungumza limekukaa akilini? Yaani kwa sababu eti mtu ameongea tu fulani, mwanadamu kuongea ni kawaida yake, mdomo kuongea ni kazi yake mzee. Mimi sioshi vyombo, sipigi deki, sifui, wala sifanyi kazi yoyote ya nyumbani. Mimi nipo kawaida tu mzee.
hivyo eh? Nasi ni bora nasi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, mimi ndugu yangu damu yangu, ni bora uosheshwe vyombo kwa mapenzi ya mkeo, kusema labda mapendana kweli, lakini kwa mkeo ule hamna mapenzi. Na kama uosheshwa vyombo kweli, waosheshwa vyombo kwa kuzidiwa, huo ni ujinga.
Yaani kwanza mimi sijui nisemaje. Unajua wanadamu sio tutakieni mema eh? Yaani mtu anakaa unamsema mwenzako vitu vya kijingajinga. Ah, bwana hebu tuachane na hizo habari. Wewe kama vipi? Tumsubiri huyo mpumbavu naye anatuweka hapa ndani, tuende zetu kwenye shughuli zetu.
Hamna shida, sisi tunaenda zetu, tuenda zetu kama kawaida.
Kazini tunaenda, huwezi kuacha kazi kwa sababu ya maneno ya watu bwana.
Ngoje kidogo jamaa afike tuenze.
Kwa nini kinachomweka ndani kitu?
Ngoja aje, tumsubiri.
Mimi bwana napenda mwinyu. Wewe bwana hapa tukisema vitu yake vivu hapa mbele tutakuwa tumalize. Chukua hizo.
Yaani kusema kweli mimi nishachoka.
Choka kani mwanangu? Mbona nimechoka tumalize.
Nasi kazi kubwa bwana hii. Mimba yote tunaipanga rafiki yangu na bado tu ndugu yangu. Pesa yenyewe alotoa ndogo yeye ni mkia wa mbuzi.
Basi usingaulike sana wewe.
Wewe ndio maana mimi nasi nakwambia wewe unapenda kazi ambazo wewe ukishaona una nini basi hata kama kazi ya shilingi 50 wewe wataka hivyo hivyo. Twende.
Si ndio maana ndugu yangu. Usiulike sana bwana, ukinuka sana utakuwa ubarikiwe.
Na nsibarikiwe, nsibarikiwe. Nusu saa nzima tutafanya kazi moja rafiki yangu hatumalizi tu.
Kisogeza.
Hakuna pesa kushakula.
Bwana mimi sija hela yoyote bwana, hela ndio imetoka na wewe ndio wewe ambao utaiona.
Mshindwi.
Siwezi nikakugeuka bwana, wewe ndugu yangu. Ndio wewe.
Pole ndugu yangu, ndio kazi.
Na kama pole ingekuwa damu mbili ishavunjwa.
Nasi.
Huna hata kipande cha tofali.
Nasi. Ndugu yangu mimi bwana sikuficha kazi bwana shanichosha. Tunaanza kuambiwa tuzipange mbao tuzipeleke kule, tushazipanga. Sasa hivi tena tuambiwa tuzichukue mbao tuzirudishe hapa. Haijatosheka, hajatosheka bwana mkubwa. Kantuambia sasa kitanda tukirudisha nacho tukeke hapa hapa. Huyu Makame atutafutia nini? Mbona Makame ni Mpemba ni mkorofi huyu? Alafu pesa hajatoka kikia, pesa mkia wa mbuzi.
Sasa hapa tunafanyaje? Tulichokipata ndio riziki yetu. Tusilalamike sana. Mimi hakuna chochote ambacho nimebania kati yako. Vyote nimeviweka wazi.
Labda nasi, labda kwamba au ndugu yangu shakula pesa.
Bwana, mimi sijala hela yoyote, hela yote nimekutajia ndio hii hapa tushaimaliza, cha kufanya ni kuondoka.
Amesikai. Lakini sasa nafikiria kitu kimoja nasi. Hicho kijipesa alichokupa hicho kama usemavyo. Sasa mimi ndugu yangu ushafikiria kitu. Mimi hiyo pesa bwana, mimi nikija kitia mkononi mimi hiyo nasi nitakwenda chezea nchuzi saninga. Nitakwenda chezea nchuzi saninga nasi. Nitakwenda chezea ulevi saninga. Nitakwenda kwa Alifonzi nicheze nchuzi nilewe, alafu nsione faida yote. Kwa hiyo ninafikiria kitu kimoja. Hiyo pesa tufanye mchakato wa hivi, tuenze tunayo kwako pale. Tukamkabidhi shemegi ili mradi tupate riziki mkono ndo wapi?
Kinywani.
Kinywani. Maana baba nina njaa vibaya, nina njaa mpaka nanuka mdomo.
Wazo zuri. Sasa kama ni hivyo, basi tubadilishe nguo.
Kwa mimi mwenyewe nitakwenda nyumbani pale nibadilishe fulana ishakuwa chafu, nichukue ile fulana hata ile fulana nyeusi.
Ah, sawa, na mimi kuna shati langu hapa, ngoja nivae kidogo. Basi tupa.
Shemeji achelewa. Chakula nusu saa nzima rafiki yangu masaa mawili chakula twalo. Sisi tukafanya mambo mengine bwana.
Ni kawaida sisi wanaume tunaona kupika ni kazi rahisi sana kwa sababu sisi hatukai jikoni. Natakiwa tuwe na subira kidogo. Wewe ngoja tu, muda sio mrefu hapa hapa. Taleta vitu.
Kweli?
Tuvute subira. Sio mwana? Huyo.
Shemeji. Shemeji ningetaka kufa nalalamika tu hapa.
Njaa eh?
Tarika ntariba.
Aya, karibuni chakula.
Asante.
Ila chumvi mtanisamea, naona kama mkono uliteleza.
Chumvi kidogo. Nikiona kidogo nitakutuma unilete chumvi kidogo. Mimi baba nikiona mchele kwanza huvulia mpaka kofia.
Ah, sasa kofia shaka chini basi na tule.
Watoto hapa waonekana ukila wana macho mabaya.
Kwani umesikia chumvi imeteleza?
Hapo ngoza uchumvi. Huu hautaki hata mtu aombe huu. Unkuweka tu basi. Mie nauweka.
La la la.
Nasi. Nasi. Kusema kweli nasi usu ustaarabu nzuri nasi. Haramu si ustaarabu nzuri. Hasa kwenye kula. Nasi tuntaa chetu wanaume. Kunaona tunapokwenda pigika kule kwa Msukuma. Hatimaye kazi kubwa tunaifanya, alafu hatimaye sasa posho tunayopewa haiendani kabisa na kazi tunayoifanya. Tushapata hivyo hiyo shilingi, twajampa shemegi apike, baada ya kupika atufanyie tena kantuandaa. Mimi najua tena leo ni wali nazi na mpaka kofia ninaivua mimi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hatimaye ndio hivi majibu ndo haya ndugu yangu. Wakati nasi wende mume hizi ndharau nasi. Na hakuna cha nasi, alafu tushaambiwa na Mwenyezi Mungu ana kila mtu ajua kabisa hicho kitabu hata kwa Mwenyezi Mungu kinaandikwa. Binadamu bora umnyime kitu chochote, lakini usimnyime maji na nini na kuja. Unaona na isitoshe nasi mie haya meshemeji yangu ushajua kashanidharau, sifai, sina maana, nisharidhika. Ila nasi hapa atakuja mama yo. Akija mama yo hapa nasi atakuja aja kutana na vitu kama hivi nasi ni sana kunaidhalilisha, hujamdhalilisha yeye, unaidhalilisha familia nzima. Hatimaye utakuja onekana wewe hufai, utakuja kuonekana wewe na mwanamkeo wote hamuna maana. Nasi si ustaarabu mzuri. Wewe mwanamume bwana, simamia mambo ende sawa nasi. Usi ungwana huu.
Najua mwanamke akisikia mambo huyu anatatiza, lakini kwa wakati huu wacha nikubali matokeo.
Angalia hii mboga kweli, lakini sasa unasi mwingaji ni huu.
Ule wa kutolea tolea mapepo sijui mtu akipandisha mashetani.
Ndo huu huoni kunukavo.
Mbona unajifanya kidume? Nakwambia kufanya kazi unakataa, unamsikiliza wewe Mpemba. Eh? Sasa hapa wewe utakatika viuno, nikiwa nafanya shughuli zangu ndani, unakatika viuno hapa mpaka nitakapomaliza kazi zangu. Nimekwambia kutengeneza dagaa umekataa. Nimekwambia basi mimi nichambue dagaa wewe ukapike, umekataa. Sasa shughuli leo unayo, ili ule chakula cha mchana jioni, unatakiwa ukatike viuno na ukatike kweli. Nitakuja kukuchungulia na ukatike kweli. Yaani ukifanya mzaa hauli. Unanielewa sijui? Anza kukatika hapo. Anza. Katika nikuone.
Katika vizuri. Mpaka nimalize shughuli zangu hapa.